Ahran wa saharan, tuko katika moja kati ya miji maarufu kabisa hapa nchini Tanzania, mji wa Mwanza. Hii leo basi kama ambavyo nimekufahamisha, Geita Gold wanawakaribisha Yanga katika mchezo namba 39. Kamisa wa mchezo huu wa leo akiwaongoza waamuzi pamoja na timu zote mbili kwa ajili ya mtanange. Wachezaji wa timu zote mbili wakiwa katika hali ya bashasha kabisa. Kikosi cha wenyeji Geita, Sebu Sebu Samson anakaa pale langoni. Hawa ni Yanga, mabingwa watetezi. Djigui Diarra anaendelea kupata nafasi, Khalid Aucho katika safu ya ulinzi. Waamuzi wa mchezo huu ni Abdallah Mwenye Mkuu. Uliopo pale Geita haukidhi viwango. Karibu katika kabumbu, jibiwa kule bado Maxi inawekwa tena, Maxi Nzengeli anacheza ile ngoma, kona inawekwa tena vizuri, Maxi Nzengeli changanya kule bado Sebu Sebu Samson. Ilikuwa ni nafasi nyingine ambapo jitihada na juhudi zake inakuwa manusura kwa upande wa Geita. Tengeneza vizuri sasa, Maxi Nzengeli, Pacome nawekwa kule, Aziz Ki anacheza goalkeeper alinyoosha msuli ule ili kupima uwezo wa mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Mpigaji alipiga vizuri, lakini mlinda mlango alitawaliwa na utulivu pia. Mudathir Yahya na penyezo ile sasa, Pacome anacheza Maxi Nzengeli, kona ka mkubwa kaka kiongozi akiongoza safu ya ulinzi ya timu. Kevin anaiondosha Pacome, inawekwa tena, inawekwa tena, anacheza mpira ule, goal kick. Alijaribu kwa mara nyingine tena, mkwaju ule umekwenda nje juu ya lango la timu. Joyce Lomalisa piga mwamvuli maridadi kabisa, kanzu ambayo unaweza kuuza kwa bei ile ile ulionunulia. Haya, tengeneza nafasi ile sasa, jaribu kuangalia Aziz Ki anaiweka kule, Pacome anacheza pale, goalkeeper. Ilikuwa ni kazi nzuri ya Aziz Ki, aliitoa ile ikatengenezwa kule, lakini goalkeeper Lidaka ukamtoka akaudhibiti tena kuweka hali ya uimara katika mikono yake. Wakati mwamuzi anawaambia wachezaji wa Geita kwamba mnapaswa kusimama hapa na mimi ndiye mwamuzi mwenye mamlaka. Naam, hatua za kinidhamu, hatua za kinidhamu. Wakati kocha Hemedi Suleiman Morocco, wakati Gamondi naye anajaribu kutoa semina elekezi. Pacome, Pacome tengeneza nafasi sasa, anaweka kule offside. Clement Mzize kwa mara nyingine tena. Tariq Sefu cheza madhambi haya, mvua ikiwa inaendelea kunyesha, Gamondi anaona hali si shwari kwake, anakuwa bado yuko chini ya uangalizi, na hii ndio hali ambayo kocha wa timu ya Yanga Miguel Gamondi, hii kutokana na namna ambavyo Geita wanaziba zile njia yao Kouassi yao wanaingiza huku Pacome, Pacome maridadi kabisa. Chunga sana sauti yako asisikie adui zako. Pacome anaachia mkwaju mkali sana. Yanga moja, mkwaju unakwenda moja kwa moja katika nyavu za timu ya Geita. Shuti moja maridadi kabisa. Yao Kouassi alianza kutia kizaazaa katika lango la timu ya Geita, shuti ambalo mlinda mlango Sebu Sebu Samson amestukia ngoma imejaa ndani ya nyavu. Yanga moja, Yanga moja, Geita hawajapata kitu. Maxi, Maxi, Maxi Nzengeli anaiweka tena, bao la pili, bao la pili. Mwananchi ameingia na moto mkali. CCM Kirumba anatunisha misuli ile. Maxi aliitengeneza, Aziz Ki akamwangalia.
Sebu Samson ambaye ana hana la kufanya wakati dakika 45 zinakamilika. Dakika 45 za kipindi cha pili, 3 kwa Yanga, wakati Geita hawajaotea. Cheza tena Pacome anacheza kule, Max Mwaita tena anaiomba, anaijaza, anaimimina kule, Djigui Diarra, Kevin Samuel Onditi anapitia pale, bado Max Nzengeli, bao la tatu ya safu ya ulinzi ya timu ya Geita inawagharimu kwa mara nyingine. Yanga wanaandika bao la tatu, bao la tatu. Max Nzengeli anapeleka tena kilio, bao la tatu baada ya makosa ya mchezaji wa timu ya Geita Samuel Onditi. Pengine atatafuta maneno mazuri ya kuwaambia washabiki wa timu ya Geita kwa kosa alilolifanya na anastahili kulijutia. Mpira ambao ulipitiwa na Mudathir Yahya, fungua ule ukurasa wa mabao. Haya, Koko anacheza goalkeeper, inachezwa tena ndefu huku, pangua goalkeeper Sebu Sebu katika harakati za kuania mpira ule, alikwenda Sebu Sebu akagongana na mlinzi wake Kevin Yondan. Haya, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC zinatamatika kwa mabingwa watetezi kupata pointi zote tatu. Geita Gold 0 Yanga 3. Asante na kwaherini.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.